Mtazamaji, naibu mwalimu mkuu wa shule ya Ndutumi na mwalimu mwingine shuleni humo wameshtakiwa kwa ushawishi wa kufanya ngono na ubakaji wa wanafunzi shuleni humo. Wawili hao, Samuel Ndung'u Ikonya ambaye ni naibu mwalimu mkuu na Kelvin Kungu Ngunjiri ambaye ni mwalimu wa kidato cha kwanza, wanakabiliwa na mashtaka tofauti.
Wa kwanza kufikishwa kizimbani alikuwa ni naibu mwalimu mkuu aliyekabiliwa na mashtaka ya utumizi mbaya wa mamlaka kwa kumshawishi mwanafunzi kufanya naye ngono kinyume na kipengele cha 24(4) ya sheria ya mwaka 2006 dhidi ya dhulma za kimapenzi. Mwalimu Ngunjiri naye alishtakiwa kwa kumbaka mwanafunzi huyo alipomwendea kutaka mwelekeo kuhusu alichotaka kukifanya naibu mwalimu mkuu huyo, na inadaiwa kwamba mwalimu Ngunjiri alimpeleka mwanafunzi huyo katika maabara ya kompyuta kabla ya kumtendea kwa kisingizio cha kutaka faragha ya kumsikiza kabla ya kumtendea unyama huo.
Naam, wawili hao walikanusha mashtaka dhidi yao mbele ya hakimu mkuu Margaret Wachira na kuwasilisha ombi la kupewa dhamana. Upande wa mashtaka, hata hivyo, ulipinga ombi hilo kwa misingi kuwa washukiwa watatatiza ushahidi na mashahidi ambao ni wanafunzi shuleni humo. Uamuzi kuhusu dhamana na naibu wa mwalimu mkuu Samuel Ikonya utatolewa tarehe 28 mwezi huu, huku kesi dhidi ya mwalimu Ngunjiri ikihamishwa korti nyingine na inatarajiwa kusikizwa tarehe 28 mwezi ujao.